Hapa ni eneo la Gulwe, wilaya Mpwapwa, mkoani Dodoma, na huu ni mto Mkondoa, mto ambao umekuwa chanzo kikubwa cha uharibifu wa miundombinu hii ya reli ya kati, ambapo leo naibu waziri wa uchukuzi amefanya ziara kuanzia katika eneo la Lukobe, manispaa ya Morogoro, mkoani Morogoro, hadi hapa katika eneo la Gulwe mkoani Dodoma. Lengo ni kujionea hali ya uharibifu wa miundombinu hii ya reli ya kati baada ya mvua kubwa kunyesha.
Naendelea na ziara yetu ya kutembelea miundombinu ya reli iliyoathiriwa na mvua kubwa za El Nino ambazo mnafahamu mwaka huu zimenyesha kwa wingi sana. Hapa tupo Msagala, ni kipande cha kutoka Kilosa mjini mpaka Gulwe ambako ni Mpwapwa. Ukiuangalia mto Mkondoa huu, zamani ulikuwa haufiki upande huu, ulikuwa unaishia pale kwenda kule, lakini mwaka huu kutokana na mvua kuwa kubwa sana umehama, kwa maana kule umeendelea na mwingine umekuja kama mito miwili mikubwa ambayo imeleta athari kubwa mpaka hii yote ilikuwa imefumuka 200 meters kutoka 297.15 mpaka 297.35. Kwa hiyo ni mita 200, na vipande hivi viko karibu vitano, karibu mita 1000 ukiziunganisha mpaka kule mwishoni. Kwa hiyo tunashukuru wenzetu wa TRC, serikali itoa maelekezo kupitia rais wetu kwamba maeneo yote ambayo yana changamoto ya miundombinu wizara isimamie yakarabatiwe mara moja. Tunawashukuru watu wa TRC, shirika la reli, kwa kazi kubwa ambao wameifanya. Na mimi nimekuja leo kuangalia, je, ni kweli kunapitika? Niko na Kiberenge hapa pamoja na timu yangu, tunatembelea maeneo mbalimbali kuona kazi ambayo inafanyika, na kwa kweli tunalizika. Tunaamini baada ya muda sio mrefu patakuwa pazuri na tuweza treni inaweza kaendelea kufanya kazi kutoka Dar es Salaam sasa kuelekea mpaka. Kama mnavyoona waandishi, hii ndio reli yetu ya kati ya zamani. Kutokana na athari kubwa sana kwenye eneo hili la Mzaganza ilizoa mpaka reli. Sasa unaweza kufikiria hayo maji yana nguvu kiasi gani? Manake ilibomoa pale, kavunja hii ikatoka. Kwa hiyo serikali kupitia shirika letu la reli TRC kafanya maamuzi ya kusogeza reli ile pale mbele. Kwa hiyo ina maana, kwa sababu hapo singeweza kuirudishia tena, kama mnavyoona mto Mkondoa ulivyokuwa mkubwa, na ni kipande cha mita 550 kuanzia pale mwanzoni pointi ya kwanza mpaka hapa mbele. Na hii ni kwa sababu imefanyika kwa haraka sana. Tukio tayari mnaona kazi kubwa ambayo timu yetu imefanya. Kama nilivyosema, nitumie nafasi hii kupongeza uongozi wa shirika la reli kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, lakini zaidi niwapongeze vijana wetu, ndugu zetu ambao wako field wanafanya kazi na jua lote linawaishia, mvua ikinyesha inaangukia wao, na pengine hakuna mtu anayefahamu huko mjini au huko nchini kwamba kuna watu ambao wanakesha kazi kubwa. Hongereni sana ndugu zanguni. Hongereni sana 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 kwa moyo wenu mkubwa wa kizalendo wa kuhakikisha miundombinu hii inalindwa, kwa sababu miundombinu hii ya reli ya kati, moja, inasafirisha abiria, lakini pili, inasafirisha mizigo. Kuna watu ambao wamepata athari kubwa kwa kitendo cha reli hii kusimama. Kwa hiyo serikali imetoa fedha ili kuhakikisha miundombinu inaboreshwa, na sio muda mrefu reli yetu hii itaweza kufanya kazi na treni itaendelea kupita.
Kwa majina naitwa Oswin Matanda, Engineer Oswin Matanda. Kwa hiyo nataka nielezee kwa ufupi, mnamo tarehe 25 mwezi wa kwanza mvua ilinyesha kubwa sana, 24 25 mvua zilinyesha kubwa sana, matokeo yake ikawa na athari kubwa. Hapa karavati letu likawa limesombwa na mvua. Kwa hiyo kuanzia tarehe 26 tukafanya arrangement za haraka ili kuweza kurudisha mawasiliano, kwa sababu kulikuwa hakuna mawasiliano yoyote. Kwa hiyo kuanzia tarehe 26 mpaka jana tukaweza kuunganisha ile reli kama inavyoonekana, na mpaka sasa hivi kwamba treni zinaweza kupita. Ila sasa hatua ambayo imebakia tunaendelea kukamilisha katika eneo hilo, kwamba tuta tunataka tukamilishe ili kuweza kuzuia maji mengine yasiweze kuleta athari nyingine. Kwa hiyo tunategemea mpaka mnamo siku 7, muda wa siku 7 tutakuwa tumekamilisha kila kitu.
Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa wetu Rais Dr. Samia amekuja, ni kiongozi ambaye amekuja kuangalia swala la mazingira, ameliweka ni kipaumbele. Na tunajua wananchi wetu wanaendelea kuongezeka.
Lakini kama serikali lazima kutakuwa na sheria, taratibu na kanuni. Tunatoa rai kwa wananchi wetu wa Morogoro, ni kama sheria inavyosema, wasijenge kwenye maeneo ambayo sio rasmi. Kama tunavyofahamu, mlima wetu wa Uluguru unaendelea kuonekana kwamba wananchi wanaendelea kuvamia, lakini serikali imeshachukua hatua, ina mpango wa kwenda kuwapa utaratibu na vile vile wasiendelee kuingilia kwenye vyanzo vya maji, kwa sababu vyanzo hivi vinapelekea pia kuleta mmong'onyoko wa udongo na kupelekea mafuriko.